Ripoti kuhusiana na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Chama cha Mapinduzi CCM leo zinatokea mkoani Kigoma, ambapo leo amehitimisha kampeni zake katika uwanja wa Katosho hapa Kigoma mjini. Moja ya watu walioongea na umati wa wananchi waliojitokeza katika uwanja wa Katosho ni mgombea ubunge wa Kigoma mjini Baba Levo, ambaye ametaja mifupa ambayo iliwashinda watu wengine kuitimiza katika jimbo hili la Kigoma mjini, lakini Dr. Samia ameifanya.
CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Nyosha mkono juu namna hii. Nyosha mkono, sitaki bendera, shusha bendera, nyosha mkono. Sema na hapa tarehe 29 nitapiga kura kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mbunge Baba Levo na kwa madiwani wote wa CCM. Mungu nisaidie. Shusha mkono. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, mimi naitwa Kibarabara, na baadaye nitakwambia kwa nini watu wananiita Kibarabara. Kwanza kabisa, mama, kazi kubwa ulizozifanya katika jimbo la Kigoma mjini, sisi tulikuwa tunaziita mfupa mgumu. Kuna mifupa migumu iliyokuwa imetuandama wananchi wa jimbo la Kigoma mjini, lakini kwako umeigeuza imekuwa biskuti. Na mimi kikawaida huwa simsifii mtu uongo. Mashahidi wa haya nayoongea ni wananchi wa jimbo la Kigoma mjini, hawa hapo. Mfupa mgumu wa kwanza ambao uliwashinda baadhi ya viongozi ambao walipata nafasi ni maji. Mama, maji, jimbo la Kigoma mjini limepambwa na ziwa zuri Tanganyika, lakini tulikuwa tunayaona maji ziwani, mtaani hakuna maji. Wakina mama wa jimbo la Kigoma mjini watakuwa mashuhuda, wameteseka kwa miaka yote, lakini wewe ulivyokuja mama yangu umefanikiwa kuwatua ndoo wakina mama katika jimbo hili. Wakina mama watakuwa mashuhuda. Dada zetu walikuwa wanazeeka kabla ya muda kwa sababu ya kutembea na ndoo kichwani zaidi ya kilomita 2. Uongo kweli? Mama kayaleta maji mtaani. 95% ya kata zote katika jimbo la Kigoma mjini yana maji safi na salama. Hongera mamangu. Huo ulikuwa ni mfupa mgumu, lakini mama ameugeuza umekuwa biskuti. Mfupa mwingine mgumu katika jimbo la Kigoma mjini ilikuwa ni umeme. Ilikuwa ni umeme. Tangu nazaliwa katika jimbo hili, nimekuwa diwani kwa miaka 5. Tumekuwa tunahangaika na majenereta kwa miaka yote. Mama, umekuja mama yangu, umelizima jenereta na umetuunganisha na grid ya taifa. Mama Samia oye! Hiyo ni mifupa migumu ambayo wenzako walipambana nayo kwa namna yao, lakini wewe umekuja kumaliza kila ambacho kilikuwa kinatusumbua katika jimbo la Kigoma mjini. Na kuongeza mfupa mwingine mgumu mama, ili ukitembea Kigoma utambe kwamba kazi nimeifanya. Mkoa wa Kigoma, airport yetu ilikuwa hata kujisnapu huwezi kupiga picha airport. Lakini mama umepeleka pale, tunawaona Wachina wakihaha usiku na mchana kuhakikisha tunapata airport ya kisasa, ili na sisi watu wa Kigoma tukitua Kigoma tuseme au sema nimefika salama Kigoma, huku ukiwa na jisnap. CCM oye!
Jimbo la Kigoma mjini, mama mbunge uliyemteua, nawashukuru sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi. Sina utani, nitampiga mtu saa 5:30. Ambao anakubali saa 5:30 tutamaliza kazi, nyosha mkono juu. Mama, ni saa 5:30 nitakukabidhi jimbo. Tumemaliza kazi, kwa sababu mtu ninayeshindana naye katika mji huu ni dhaifu sana. Nigangue kwenye mitandao, lakini ukimleta hapa chini ni biskuti. Tutampiga asubuhi na tutakabidhi jimbo la Kigoma mjini. Pamoja na yote ambayo tuna watu wote wamepita hapa wamezungumzia. Tumezungumzia kwenye afya, tumezungumzia kwenye elimu ya msingi, elimu ya sekondari, tumezungumzia kila kona. Zaidi ya trilioni 7 mama umezileta katika jimbo la Kigoma mjini kuhakikisha wananchi wa Kigoma mjini wanapata raha, wanafurahia kuwa na rais mwanamama. Hongera mamangu. CCM oye! Juzi mama tulifanya mkutano. Mkutano ulikuwa ni wa makubaliano kati yangu mimi na wananchi wa Kigoma mjini. Makubaliano yetu yalikuwa hivi. Kwanza wananchi walisema, Baba Levo, tangaza challenge. Majimbo ya Kigoma yako majimbo 8. Tangaza challenge, ni jimbo gani ambalo litampa kura nyingi mama kuzidi Kigoma mjini. Hii challenge iende kwa wabunge wenzangu wanaogombea, wagombea wenzangu. Challenge mnayo, mimi nafunika. Tuko tayari kwa hilo. Lakini kazi ya pili mama, tumeomba kwa namna ambavyo umeibadilisha mifupa migumu kuwa biskuti, tukuongezee mfupa mwingine mgumu, kwa sababu tunaamini wewe hii unaimudu. Mfupa mwingine mgumu ambao unatuandama katika jimbo la Kigoma mjini ni baadhi ya barabara zetu ni vumbi. Tunapoteza sifa, tunapoteza heshima ya kuwa Kigoma mjini, kwa sababu ukitoka tu kwenye hii barabara kubwa ambayo imewekwa lami, ukichepuka tu unakutana na vumbi. Tunaamini huu ni mfupa mgumu, lakini kwako mama tuna uhakika 100% kwamba wananchi wangu watapata barabara za mitaani. Ukitupa hata kilomita 75 zinatosha. Mimi nitasimamia kuzikatakata kila mtaa uweze kupata kidogo, ili tufute vumbi, kwa sababu nataka nitoe sababu. Mama, unaleta SGR, unaleta SGR, unaiunganisha Kigoma mjini na matajiri, unaiunganisha Kigoma mjini na majiji. Namna unavyowaleta matajiri, wakiwakuta wananchi wangu wapo kwenye nyumba ziko kwenye makorongo, watawalalia kwenye kupatana namna ya uwekezaji. Tunataka mwananchi awe na confidence kwenye kupatana, kwa sababu nyumba yake iko kwenye lami imetulia. Lete hela, wekeza, tuondoke. CCM oye! Wananchi wa Kigoma mjini mama wako tayari. Tulikuwa tunaomba kama ingewezekana hata mkutano wa kufunga urudi tena hapa ili tukupokee zaidi na zaidi.